Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Haya, nadhani sasa hivi tupo katika moja ya mazoezi ambayo hayo ndilo lililotukusanya hapa leo, nalo ni kuikabidhi sadaka hii ya mavazi iliyotajwa kwa watoto wetu ambao yatima walio katika maeneo yetu mbalimbali katika kata yetu ya Pugu na mitaa yetu mitano ya Pugu hii. Kwa hivyo basi utaratibu utakaofuata kwamba litasomwa jina la mtoto, atakuja hapa akikabidhiwa, ndani ya mfuko huo kuna vazi lake. Kama msichana ni gauni lake lililokamilika, na kama mvulana basi itakuwa ni suruali yake na shati yake pia iliyokamilika. Tunaanza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Hamdani Ramadhani Gabwa, ikiwa ni imamu mkuu wa msikiti huu wa Masjid Fajri al-Islami Pugu Kigogo Fresh A, lakini pia ni shekhe mkuu wa kata hii ya Pugu. Kwa pamoja natumia fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye alituwafikisha kwa nia hii ambaye tuliiweka na dhamira ya dhati kuwasaidia watoto hawa kwa kiwango hichi, naye Mwenyezi Mungu leo ametuwafikisha walau kwa hatua hii ambayo tumeiona sote kwa pamoja. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru wadau mbalimbali ambao tumeshirikiana nao katika hili, wakiwemo waumini wa Masjid Fajrul Islami, kina baba na kina mama na makundi mbalimbali ya kiuchumi kama kundi la Kutaiba na makundi mengine kama ya Al-Khairia na makundi mbalimbali ambayo yametoa sapoti kama ya Jai na kadhalika. Lakini pia na wadau mmoja mmoja ambao wanaishi maeneo yetu na baadhi yao wanaishi mbali na maeneo yetu. Ni zoezi endelevu ndani ya mwaka wa 12 huu tunalifanya, lakini hatukuwahi kufikia idadi ya watoto 90 ambayo tumeikabidhi katika siku ya leo. Tulikuwa tunaishia watoto 10, tukaenda watoto 20, 30 na mara nyingi tulifanya kwa watoto 40. Kwa hivyo hili jambo linaonyesha ni namna gani kwamba Waislamu wameguswa na wanaguswa, na naomba tuendelee kuguswa katika jambo hili. Tufahamu kwamba wenzetu wale ambao kwamba waliotoweka na kuwaacha watoto hawa, pia wao pia walikuwa ni wanadamu kama sisi, walikuwa na afya kama zetu, lakini siku moja katika maisha hawakutarajia kwamba muda huu hawatokuwepo na watoto wao. Na sote ni mashuhuda, tunapokuwa madukani tunaona kwamba tunawasikia wamama wakisema baba atatuma, bibi anasema kwamba baba yake atatuma mahitaji ya mtoto kesho kutwa kwenda Idi. Lakini hawa watoto yatima hatimaye inakosekana nani atatuma. Kwa hiyo ni wasihi pia maimamu wenzangu, mashehe wenzangu katika maeneo mbalimbali, tuone kwamba umuhimu na jukumu tulilokuwa nalo kwa watoto hawa baada ya kuwazika wazee wao au wazazi wao katika miji. Wakati mwingine tulihudhuria mazishi yao, tukahudhuria na dua zao za hitma, lakini baadaye hatukuwa tena na habari ya katika nyumba zile ni nini kinaendelea. Kwa hivyo ni washukuru sana wale wenzangu ambao mlioamua kuniunga mkono katika tukio hili, na mimi nilitoa kauli tu, lakini waumini mbalimbali waliguswa mpaka leo imefikia gharama kubwa hii na kuwakabidhi watoto hawa. Allah awalipe na Allah atulipe sote, atufanyie wepesi, awakuze watoto hawa makuzo yaliyokuwa mema, lakini awape taufiki ya huruma wazazi wao na walezi wao wanaowatunza kwa sasa. Lakini Allah atukuzie vipato vyetu wale wote tuliotoa na kuwa na nia njema, ili kwa mwakani tunatarajia tuwasaidie kwa msaada uliokamilifu zaidi. Lakini pia tunatarajia na siku zaidi kwa wale watakaoguswa, bado tunataka wale chakula kizuri na wavae mavazi mazuri, na hatimaye mwakani Allah akituwezesha hata viatu ikiwezekana wavae. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi nawashukuru wazazi wote waliohudhuria hapa. Hapo nyuma tulikuwa na kasumba ya kulalamika kila jambo, Waislamu tumetengwa, Waislamu tunanyanyaswa, Waislamu tunafanya nini? Mimi hiyo kauli waga naipinga. Hivi leo tulivyokaa hapa kuna serikali imekuja kutufukuza jamani? Jambo letu la swadaka tulilofanya kuna mtu ametuingilia? Vipi leo huku tunalalamika Tunaingiliwa, tunafanya nini? Hicho kitu waga hakuna. Sasa ndugu wazazi, nawaomba watoto wasome. Madarasa hivi vyuo vyote hivi vinasubiri watoto wasome. Tuna darasa la cherehani. Hivi wazazi, hamna watoto wa kike kuja kusoma? Wanajifunza bure. Mtoto haja hapa, kama hana chai, hana uji, sisi tutapika, lakini leta mtoto asome bure. Serikali haijatuzuia hata kidogo. Sasa niwaulize wazazi, kwa nini mnaweka watoto nyumbani hamtaki wasome? Mtakuwa mnawatendea haki? Sheikh Hamdani hapa mtozi mtu hata senti 5. Watoto kama hawana uji, Sheikh Hamdani atasema jamani, watoto hawana uji, sisi tutatafuta uji, watoto watakunywa. Mlete watoto wasome ya Rabbi. Wazazi, leteni watoto wasome hapa. Hii ndo BAKWATA mpya. Ndo BAKWATA mpya. Sisi kilio chetu na Sheikh Hamdani kila siku anatusisitiza, leteni watoto wasome. Cherehani tumepata. Tukipata na kiume tutatengeneza chuo cha kiume wa kuchoma vyuma, wa kutengeneza magari, wa kutengeneza umeme. Fursa zipo jamani. Ninachowaomba mtuletee watoto na tufanye ibada jamani. Salamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mimi jina naitwa Omari Abdallah Rukora Buyoya.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sheikh Omar Kimosa. Mimi ni imamu mkuu wa msikiti wa Rahma kwa Mpemba Pugu Bombani. Nimewaleta hapa watoto mayatima ambao karibuni watano. Masha Allahu, tumeridhika na kitendo kilichofanyika hapa, na sisi kadhalika tumepata mafunzo makubwa kwa kuona kilichofanyika, tumekipenda. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjazie kila la kheri shekhe wetu Sheikh Hamdan, amuondolee maradhi, amuondolee fitna, amuondolee shari, amuondolee husda, na wale wote wanaomsema vibaya basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atajua mwenyewe atawafanya nini, kwa sababu tunaona kabisa ni shekhe mzuri, shekhe ambaye ana mwongozo mzuri. Awali ya yote tulikuwa hata ile BAKWATA yenyewe tulikuwa hatuitaki, lakini kwa sasa hivi tunasema kiongozi amepatikana, na kumbe wote waliokuwa pa BAKWATA wangekuwa kama yeye, basi insha Allah na imani kabisa hali ingekuwa nzuri zaidi. Waislamu, kutoa ni moyo, si utajiri. Kwa kuungana na Sheikh Hamdani tunaomba ushirikiano huu uwe mkubwa na uwe wa dhati, sote tuendelee kutoa na kuchangia ili mradi watoto wetu waweze kukua. Kama alivyotoka hapa mama katibu anasema sisi wote ni maiti watarajiwa, na ni kweli, na sisi wote ni mayatima watarajiwa, na ni kweli. Sisi wote tumepitia katika vipengele hivyo. Kama alivyokuwa shekhe wetu Sheikh Hamdani, na imani hili limemchoma zaidi baada ya yeye kuzaliwa tu ndani ya miaka 3 akawa amepoteza baba, baada ya miaka 9 amepoteza mama. Hebu angalia hapo, miaka 3 na 9 kuna umbali gani hapo? Ni umbali mdogo sana, lakini amelelewa katika tofauti tofauti mpaka amekuwa, lakini na yeye amemshika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi huu ni mfano kheri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjazia kila la kheri. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Mwanaidi Abduli Ndianabo, ni naibu katibu kutoka JAI. Wallahi tukio la leo sijawahi kushuhudia. Jamani Waislamu, ndugu zanguni, tukio la leo ni la kipekee. Toka nimeingia Dar es Salaam hii kutoka huko kwetu sijawahi kushuhudia. Shehe Hamdani, Allah akuhifadhi leo na kesho akhira. Na wale wote waliochangia kwa kiasi kikubwa, Mwenyezi Mungu awalipe, awasamehe madhambi yao yaliyopita na yajayo, awahurumie, awaongezee riziki, awapunguzie maradhi yao. Jamani, kwa kweli hili naondoka nalo rohoni kwangu, na wale wote ambao hatujachangia tukio hili, Mwenyezi Mungu tumuombe panapo majaliwa inshallah, lolote litakalotokea kwa mfumo huu, basi tujitahidi na si kuchangia kwa kiasi fulani.
Ya Rabbi, tunakuomba utusamee madhambi yetu. Wale walezi wote wanaolea watoto yatima, Mwenyezi Mungu aongezee riziki. Na sisi ni yatima watarajiwa au ni maiti watarajiwa. Ya Rabbi, tunakuomba kwa rehema zako utuhurumie na upokee sadaka hizi. Wale wote waliotoa, ya Rabbi wazidishie. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naibu katibu kutoka Jai Pugu, Kajiungeni.
Naitwa Stumai Saidi, naishi na wajukuu zangu ambao walifiwa na baba yao. Mama yao ndio mtoto wangu mimi wa kike. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi chema mlichokifanya. Kila mmoja aliyotoa riziki yake kuwachangia watoto hawa, Mwenyezi Mungu amzidishie. Mwenyezi Mungu aondolee mitihani. Mwenyezi Mungu afungulie riziki. Kila aliyepunguza riziki yake kutuongezea sisi kuwanunulia watoto hawa riziki hizi za nguo za sikukuu, Mwenyezi Mungu amjazie. Mwenyezi Mungu azidishie riziki, Mwenyezi Mungu azidishie huruma. Tunaomba watoto hawa Mwenyezi Mungu atusaidie jinsi ya kuwakuza, kwani sisi sio wajanja wa kulea, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mlezi. Tunaomba tutilie wepesi, atupe huruma juu ya watoto hawa. Mimi naitwa Stumai Saidi na walea wajukuu zangu Kigogo B.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mungu akuzidishie, Mungu akuzidishie rehema, Mungu akuzidishie imani, Mungu akuzidishie baraka kwa rehema zako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunashukuru kwa hayo mambo unayofanya makubwa sana, na Mungu atakulipia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amina binti Mishe wa Kongogoro. Haya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mungu akuzidishie, Mungu akuzidishie rehema, Mungu akuzidishie imani, Mungu akuzidishie baraka kwa rehema zako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunashukuru kwa hayo mambo unayofanya makubwa sana, na Mungu atakulipia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.